Katikati ya jiji la Dar es Salaam kuna vingi vizuri vinavyopamba mji huu. Moja ya vivutio hivyo ni Mnara wa Mashujaa. Mnara huu upo katikati ya eneo la historia ya jiji la Dar es Salaam linalofahamika kama Mnazi Mmoja, sehemu ambayo uhuru wa taifa hili ulipiganiwa na hapo ndipo ilipo bustani ya Mnazi Mmoja. Kwa kuenzi historia ya Mnara wa Mashujaa, Jel Holiday Tours kupitia Jel TV ilipita maeneo haya na kupata historia nzima ya Mnara wa Mashujaa ili kutimiza lengo la kutoa elimu ya utalii inayofahamika kama educational tourism.
Na katika bustani ya Mnazi Mmoja kuna vivutio vingi, moja ikiwa ni bustani, lakini pili ikiwa ni mnara wa kumbukumbu ya Mwenge ama mnara wa Uhuru. Na bustani ya Mnazi Mmoja ina historia yake ndefu sana, kwa sababu kabla ya hapo kipindi cha Sultani kuanzia mnamo miaka 1860 eneo hili lilikuwa ni shamba la minazi la Sultani mpaka mnamo miaka 1870 ambapo Sultani alifariki. Na baadaye shamba hili liliendelea kuwepo mpaka kipindi ambacho serikali ya koloni ya Kijerumani iliingia, na baada ya serikali ya koloni ya Kijerumani kuingia, eneo zima ambapo lipo soko kuu la Kariakoo lilitengwa mahususi kwa ajili ya Waafrika ama wazao wa eneo hili. Na vita ya kwanza dunia ilivyofanyika kuanzia mwaka 1914 na ilivyofika 1916 tayari Mjerumani alikuwa ashaondolewa. Mwingereza aliamua kuchukua eneo hili pia, na ilibidi akate miti yote ya minazi iliyokuwa katika eneo hili la Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuwagawa wazawa ambao walikuwa wakiishi maeneo ya Kariakoo na Wahindi ambao walikuwa wanaishi mtaa wa Uhindini ama Indian Bazaar. Na eneo hili la pembezoni mwa bahari ilikuwa ni special kwa ajili ya wazungu na utawala. Na kuanzia kipindi hicho eneo hili la Mnazi Mmoja ama bustani ya Mnazi Mmoja ilikuwa eneo wazi mpaka sasa tunavyoongea. Lakini mnamo miaka 1960, fuatilia vitabu mbalimbali lakini pia na makala mbalimbali inaonesha mwaka 1959 Mwalimu Nyerere akiwa anahojiwa katika kituo kimoja nchini Marekani kinachofahamika kama Drum, na aliweza kutoa yale aliyokuwa maono yake akisema kwamba Tanzania ama Tanganyika itakuwa ni nchi ya kwanza kuwa na uhuru wa kweli, na akitolea mfano kwamba atatengeneza sanamu ambao kwa wakati ule alitaka atengeneza sanamu kama ilivyo Liberty Statue iliyoko nchini Marekani, lakini alisema sanamu hii itakuwa tofauti ambayo itaonesha ule uhuru halisi wa Tanzania kwa wakati huo. Kwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 ndipo sanamu ile ilizinduliwa rasmi, na ndipo eneo hili liliweza kutumika hasa kwa zile shughuli za awali za kusherehekea uhuru wa Tanganyika. Kwa watu mbalimbali walifika katika eneo hili ikiwemo Jomo Kenyatta na watu wengine mbalimbali ambao walikuja kusherehekea ama kuungana katika sherehe hizi za uhuru zilizofanyika katika eneo hili la Mnazi Mmoja. Lakini pia baada ya hilo, Mnazi Mmoja eneo lote limeendelea kutumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za hasa hasa kumbukumbu za mashujaa. Mnara huu umekuwa si tu kwa ajili ya Watanzania bali kwa Waafrika na watu mbalimbali kutoka eneo mbalimbali duniani, kwa sababu mnamo miaka 1960 Dar es Salaam ilikuwa ni kama bandari ya sio tu ya amani, lakini ni bandari kwa ajili ya watu wanaokimbilia nchi hii, hasa waliokuwa wakikwepa vuguvugu na mambo mbalimbali ya kisiasa. Watu mbalimbali walifika, na Dar es Salaam imekuwa ni kama mama wa vyama mbalimbali vya kisiasa, tukizungumzia vyama kama ANC, chama ambacho kinaongoza nchini South Africa, vyama kama Frelimo ambacho kilikuwa ni chama cha ukombozi, MPLA ya Angola, SWAPO ya Namibia na vyama mbalimbali. Na viongozi wao pia walikuwa wakiishi hapa maeneo haya ya Dar es Salaam. Tukizungumzia mtu kama Agostinho Neto aliyekuwa mmoja wa wapigania uhuru kutoka Angola, alikuwa akiishi maeneo ya Kurasini. Mtu kama Edward Mondlane alikuwa mwanzilishi wa chama cha Frelimo, alikuwa kutoka Mozambiki, alikuwa anaishi maeneo ya Kawe. Na watu mbalimbali. Mtu kama Sam Nujoma, mwanzilishi wa SWAPO, alikuwa anakaa maeneo ya mpakani karibu na ilipo Mlimani City, na watu mbalimbali pia, si tu watu kutoka hapa hapa Afrika, bali watu kutoka pia sehemu mbalimbali ikiwepo nchi kama Marekani. Na ikumbuke kwamba kipindi hichi cha 1960 tayari kulikuwa na vuguvugu linaendelea nchini Marekani hata kabla Black Power Movement na vuguvugu nyingine ya kuwa kiendelea kwa ajili ya Kuwawezesha Waafrika waliokuwa wakiishi Marekani ama Waafrika wa Marekani wenye asili ya Afrika. Kwa watu mbalimbali pia alifika, mtu kama Malcolm X alifika na kwa Twiga. Watu mbalimbali pia, mtu kama Che Guevara, huyu mwana mapinduzi alipita hapa akiwa anaenda Kongo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama kina Laurent Kabila na watu kama wakina Angela Davis, ambaye pia alikuwa ni mwanamama mahiri sana katika harakati zile za kupigania ukombozi wa watu weusi nchini Marekani, ambaye pia kwa bahati nzuri aliweza kukaa katika hoteli hii ambayo sasa hivi tunaita New Africa. Na watu wengine mbalimbali pia waliweza kufika Dar es Salaam, na kwa namna moja ama nyingine walikuwa ama walishawishiwa na mwamko huu ambao Mwalimu Nyerere aliamua kutoa kwa ajili ya kualika watu mbalimbali ambao walikuwa wanakimbia machafuko ya kisiasa katika nchi zao. Kwa hiyo eneo hili la Mnazi Mmoja ni moja ya maeneo makubwa yenye historia hapa nchini Tanzania na hasa hasa katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania kuungana na Jail Holiday Tours katika kutembelea vivutio vyetu kama hivi vyenye historia, lakini pia sio historia tu, lakini vyenye mandhari nzuri ya kuvutia. Kwa hiyo hivi vivutio ni vya kwetu kama Tanzania na tunashawishiwa na tuna ulazima wa kuvitunza, lakini pia kuvitembelea na kujua historia ambayo imelala katika maeneo haya.
Kama ambavyo historia imeonyesha katika makala haya, ni dhahiri kwamba ungetamani kufika na kujionea uzuri wa eneo hili la historia ya kumbukumbu ya uhuru wa taifa letu. Ukiwa na Jail Holiday Tours utafurahia uzuri wa vivutio mbalimbali na kujifunza historia nzima ya vivutio hivyo. Piga simu nambari 0677 600 500. Kumbuka, kuijua historia ya nchi yako ni kudumisha uzalendo.